Vya ajira kwa sekta ya afya. Na kwa mara ya mwisho tumeajiri madaktari
Waliajiriwa kwa halmashauri na wizarani zaidi ya 21,000 na Wizara ya Afya walipewa 500 na sasa hivi tumepewa tena kibali cha 400 suni watatangaza.
ndio. Na Mheshimiwa Mtenga anataka kusikia neno.
Mtenga anasema anatamani pamoja tutawaleta wale wakubwa kokote, lakini wale ambao watabaki hapa Mtwara tuwape priority wale wanaojitolea maeneo haya ya Mtwara. Kwa mfano wameamua kujitolea wenyewe.
Mheshimiwa Mtenga, tulipokuwa tunamaliza bunge tarehe 28, tulipokuwa nakujulisha kwamba nakuja Mtwara, uliniambia suala la wauguzi na waganga ni muhimu. Kibali hiki cha watu 400 tuna uhakika mgao huo utakuja mkoani Mtwara. Kwa nataka niwahakikishie kuwa hospitali yetu bado itaendelea kupata huduma mpaka pale itakapokamilika. Phase 1 tumeiona, lakini tuna phase 2, mama na mtoto eneo hili. Nimeenda nimeona pia kule ICU kumeandaliwa vizuri. Nimeona wodi mpaka za VIP tumeziona vizuri. Kazi iliyobaki sasa ni maeneo, mazingira huku nje. Kama shughuli za ujenzi zimekamilika, basi na eneo hilo liratibiwe vizuri, liwe safi. Serikali yetu chini ya usimamizi na maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, malengo ya kuifanya hospitali hii kuwa mkombozi wa wanakusini, lakini pia na nchi jirani Msumbiji na Komoro. Tunataka maeneo haya sasa wananchi wasipate adha ya kulipa nauli, kutumia muda mrefu wa kusafiri kwenda Dar es Salaam kufata huduma Muhimbili. Huduma zote ziishie hapa Mtwara. Hayo ndio malengo ya serikali. Na Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha kwanza kwenye bajeti ya wizara, lakini pia ametuongezea bajeti kwenye uboreshaji wa miundombinu ya maeneo yaliyobaki kwa hospitali hii ya kanda ya Mtwara. Mheshimiwa Waziri amekuwa ananidokeza hapa kwamba pia zimeongezwa bilioni 3 kuendelea kuboresha hospitali hii. Na nimepita kuona vifaa muhimu vinavyohitajika kwa hospitali hii. Nimeenda kuona MRI, tumeona CT scan, tumeona huduma ya X-ray, na dokta ambaye alikuwa ananionyesha vifaa hivyo aliongeza sifa kidogo kwamba nchi nzima hapa ndio pamepata upendeleo wa kupata mitambo mikubwa mipya yenye uwezo mkubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Na anasema tumeshaletwa wa kuhudumia mitambo hii. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba mitambo itabaki salama huku ikiwa inatoa huduma. Jambo hili Mheshimiwa Mbunge ni jambo fahari. Jambo hili waheshimiwa wabunge wenzangu wa mikoa ya Kusini ni jambo la fahari, lazima tumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ambaye nafanya naye kwa ukaribu kazi, naona dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kuwa pia na mikoa ya Kusini inaondokana na adha tulikuwa tunazipata kwa miaka mingi, ikiwemo na adha ya huduma za afya. Maboresho yanayofanywa kwenye majimbo ya waheshimiwa wabunge ya ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri ni maboresho makubwa sana. Hatujengi hospitali ya wilaya sasa, tunajenga hospitali ya kila halmashauri. Kwa hiyo utakuta kila halmashauri sasa ina hospitali yake. Na jingine, tunaimarisha hospitali yetu ya mkoa ya Ligula. Hii sasa ni ya rufaa na maboresho makubwa yanafanywa, na asubuhi nilikuwa pale kuona ujenzi wa maeneo makubwa zaidi. Kwa hiyo huduma nyingi zitafanyika pale. Hapa wanaokuja hapa ni wale tu walioshindikana pale Ligula. Kwa hiyo hakutakuwa na msongamano. Mtapata muda mzuri wa kutafakari magonjwa, mtapata muda mzuri wa kutumia vifaa vyetu kitaalamu zaidi. Na hapa sasa ndiyo faida ya uwepo wa hapa ambayo wananchi watakuwa wanaipata ya kutolipa nauli kwenda Dar es Salaam.
Kutobeba watu wa kwenda kuwahudumia, kutopata anza kuugua akienda kwa atalala wapi. Hapa ni jirani na huduma zitapatikana hapa.